Yeye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya huduma ya afya. Tuna kamati ya afya katika usharika wetu. Kwa hiyo atuambie sisi wenzake, dakika 2 tunakupa dokta. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namtukuza Mungu kwa nafasi aliyonipa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nimeambiwa dakika moja. Jumapili iliyopita, hili tangazo ambalo linaendelea kupita kwamba tutakuwa na ibada ya pamoja na watoto wetu walemavu, lakini pia tutakuwa na wazee wasiojiweza. Si kwa maana ya kwamba wasiojiweza, tuseme hivi, wazee ambao tulikuwa tunaabudu nao kanisani, lakini kwa sasa kwa sababu ya umri wao wanashindwa kufika kanisani. Amen. Lakini kuna wengine pamoja na kwamba na uzee huo, unajua unapozidi kuwa mzee na maradhi pia yanaingia, si ndio? Kwa hiyo unakuta na afya nayo inatetereka kidogo. Kwa hiyo tunatamani sana ibada hiyo tushiriki kumjenga, tujenge mwili wa Kristo kupitia hivyo, ili tuwe nao na wenyewe washiriki furaha ambayo sisi tunakuwa nayo hapa kanisani. Amen. Asante. Lakini pia ibada hiyo kama tulivyosema itakuwa ni ya kipekee sana na itakuwa ni ya kimataifa, kwa sababu uhusiano ambao tunauzungumzia, tutashiriki pia ibada hii na wenzetu wa Ujerumani. Amen. Kwa hiyo tunatamani sana hayo maadhimisho ambayo tutayafanya na maandamano tutakayotoka nayo kule barabarani, mwenye ua, mwenye kajani, iwe ni ya furaha, sio ya huzuni, kwa maana ya kwamba tunasema kwa sababu ni wahitaji basi tunyong'onyee. Tufurahi nao na wao washiriki furaha ambayo sisi tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu Jumapili tumesema kwamba tunatamani kwamba Roho Mtakatifu akazungumze na wewe ukiwa na chakula. Kwa mfano, kama una maharage, una mchele au mpunga, una chumvi, una ngano, una sukari, una mafuta ya kupikia, una sabuni, Mungu akusaidie uwe nacho mkononi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kupitia ibada hiyo ya uhusiano. Na kama utakuwa umeshindwa kabisa kuwa navyo hivyo vitu, pia tunahitaji fedha kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutavikusanya kwa mtindo gani? Tutavikusanya. Jumapili iliyopita kuna Wakristo walitoa maoni yao kwamba tumesema tutakusanya kwenye ofisi ya usharika, lakini tunaona kwamba itakuwa ni vema zaidi pia kupitia kwa wazee wetu wa vijiji na mitaa. Kama unashindwa kufika ofisini, basi hivi vitu unaweza ukavipeleka kwa mzee wako wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani siku hiyo pia tuwe na check up za afya zetu, kwa maana ya kwamba kama mtu hajijui shinikizo lake la damu, tumezoea kuita BP, tutakuwa na huduma hiyo pia pale ukumbini bure kwa watu wote. Lakini pia tutakuwa na huduma ya kupima kisukari. Tunazoea kusema kisukari, si ndio? Ya. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye atakuwa anahitaji huduma hiyo pia tutaitoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa niombe tu wazee wa kanisa ushirikiano na taratibu zote za jinsi ya kuwabeba ndugu zetu kuwaleta hapa kanisani na kuwapanga jinsi ya kukaa, utaratibu umeshawekwa. Tunawakaribisha wote siku hiyo tushiriki ibada hiyo njema pamoja mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana.